Mnamkumbuka huyu mwamba?
Mimi nikuuliza bwana, hivi figo ikianza kuumwa
Mwaka jana aliuliza swali, ni zipi dalili za ugonjwa wa figo? Huwa na kawaida hiyo, kabla hajapiga mtungi anauliza ni zipi dalili za ugonjwa fulani, anasema ugonjwa wa figo, au anauliza ni zipi dalili za shida kwenye ini, afu ndo anakunywa. Mwaka jana alivyouliza ile swali nikakwambieni let's address kwanza shida ambayo ilikuwepo at the moment, nilikuwa naona mimi ni addiction. Sasa ameposti video nyingine hii hapa.
Da. Sasa kichwani bado kunaendelea kuuma, usoni na kwenyewe na vimba. Sasa usoni tena na kwenyewe inakuaje?
Sasa kwa hichi ambacho kinaonekana usoni kwake, of course pia ana shida kwenye ngozi ya kichwa. Nafikiri ni wakati sasa tuzungumzie dalili za magonjwa ya figo. Sasa figo ina kazi kuu saba ambazo zinapoathirika hizi kazi saba ndipo ambapo dalili zinajitokeza. Figo ina kazi ya kubalance fluid kwenye mwili, maji yale kwenye mwili, vimiminika kwenye mwili. Figo ina kazi ya kubalance electrolytes, yaani madini ambayo yapo kwenye mwili, kina chumvi wale, sodium, potassium na kadhalika, kuzibalance. Inafanya kitu tunaita acid base balance, kubalance acidity kwenye mwili, alkalinity and acidity. Isiwe na acid nyingi sana au isiwe na acid kidogo sana. Figo inafanya kazi ya kusaidia kuzalisha damu kwa kuzalisha homoni inaitwa erythropoietin ili damu yako iweze kutengenezwa ya kiwango ambacho kinahitajika. Lakini pia figo zina balance blood pressure kupitia mfumo wake unaitwa RAS system ambao unatumia kwa ajili ya kubalance pressure, either iongeze au ipunguze kulingana na mahitaji. Lakini pia pressure, figo zinaondoa uchafu. Kwa hiyo inaitwa waste excretion. Kwa hizo ndo kazi kuu saba za figo. Awali ya yote naomba ieleweke kwamba ugonjwa sugu wa figo unakuja kwa stages. Kwa hizi dalili nitakazozitaja hapa ni dalili ambazo zitakuja in stages. Mimi nitazungumzia tu general, lakini ujue ugonjwa sugu wa figo una stage kuanzia stage 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo mtu mwenye end stage renal disease, ugonjwa sugu wa figo wa mwisho pale stage 5, huyo sasa ni story tofauti na mtu ambaye ana stage 3, ni tofauti na mtu ana stage 2, ni tofauti na mtu ana stage 1. Dalili ya kwanza ni edema. Edema inakuwa very apparent, ni rahisi kuiona. Inaanzia mara nyingi kwenye miguu, inaanzia kwenye miguu, kwenye ankle za miguu huku. Unakuta mtu kavimba miguu na ukibonyeza ile miguu inaingia ndani. Tunaita pitting lower limb edema. Mtu kwenye miguu huku chini anavimba na ukibonyeza ile inaingia na acha kabisa alama ya kidole pale. Hiyo inakuwa ni dalili za mwanzo kabisa. Lakini baadaye anakuja anaanza kuvimba uso, especially asubuhi akiamka. Kuvimba kule kunatokana na kwamba maji yamebaki ndani ya mwili. Kunakuwa na fluid retention. Tumesema kwamba figo ina kazi ya kubalance fluids, vimiminika maji kwenye mwili. Ikitokea kwamba una ugonjwa sugu wa figo, maana yake ni kwamba unakuwa una retain zaidi yale maji kwenye mwili. Maji yanabaki kwenye mwili na zile chumvi. Kwa sodium is retained, water is retained. Yanabaki ndani ya mwili, maana yake sasa utavimba sababu maji yanajaa ndani ya mwili. Yana escape yanaenda kwenye interstitial space kwa sababu yanaongeza kitu tunaita hydrostatic pressure. Lakini sababu nyingine ya wewe kuvimba mwili ni kwa sababu unapokuwa una ugonjwa sugu wa figo unakuwa unakojoa sana protein. Mkojo unakuwa kama vile mapovu. Mkojo wako kuwa mapovu maana yake kwamba unakojoa protein. Zile protein unazozitoa kwenye damu zinapungua. Zikipungua kwenye damu unakuwa na hypoalbuminemia kwenye damu. Maana yake ni kwamba utapunguza kitu tunaita oncotic pressure, kwa hiyo huwezi kucontrol kiwango cha maji unachopoteza kwenda kwenye interstitial space, kwa hiyo utavimba. Kwa kuvimba unatokana na moja kwamba maji ambayo unakunywa hauyakojoi kama unavyotakiwa, huyatoi yote. Na madini chumvi nayo pia yanabaki kwenye mwili. Na inapoenda sodium ndio inakwenda maji. So unajua osmosis. Then kutokea hapo sasa ndio hiyo swala la protein, maana yake kwamba utaenda tu kivimba over time. Sasa haya mabadiliko tabia mkojo, tabia ya mabadiliko ya mkojo inavyokuwa ni kwamba inaanza initially kwamba mtu anapokuwa na ugonjwa sugu wa figo huwa anakojoa sana usiku, no, anakuwa na kitu tunaita nocturia. Hiyo ni early stage, mwanzo kabisa pale. Kadri anavyozidi kwenda anaanza kupata kitu tunaita proteinuria, maana yake anaanza kukojoa protein, protein zinatoka kwenye mkojo. Baadaye anapata kitu sasa kinaitwa decreased urine output, kwamba anashindwa sasa kukojoa vizuri, mkojo hautoki. Ikishafikia stage ya kwamba mkojo hautoki kwa wingi, maana yake kwamba maji yote yanabaki kwenye mwili, anazidi kuvimba. Na hii ndio stage ambapo mtu anaambiwa anza kunywa maji. Na mwisho wa siku sasa anapata mkojo ambao unakuwa na hematuria, yani huu ni mkojo ambao unakuwa ni una damu. Sawa, mara nyingi wanakuwa wana describe kama vile ni mkojo una rangi ya Coca-Cola au chai ya rangi. Kwa hiyo hizi ni tabia za mkojo ambazo zinatokea kipindi mtu anaanza kupata shida kwenye figo. Kwa hiyo dalili nyingine ambayo anashindwa kupumua vizuri. Sasa tumezungumzia edema pale kwamba mtu anaweza akapata maji yale yaka-accumulate kwenye mapafu. Sio kwamba tu ana accumulate kwenye miguu wala pia usoni, lakini pia huenda kwenye mapafu. Inasababisha kitu tunaita nephrogenic pulmonary edema. Hii ni maji ambayo yamekaa kwenye mapafu, maana yake mtu anashindwa kupumua vizuri, especially akiwa amelala. Anaamka anashindwa kupumua vizuri, inabidi awe amekaa ili kwa sababu yale maji yakiaccumulate pale inashindwa kabisa, anashindwa kuvuta hewa vizuri. Lakini sababu nyingine ya huyu mtu kukosa pumzi vizuri ni hii dalili nyingine inaitwa anemia. Anemia maana yake ni upungufu wa damu mwilini. Kumbukeni upungufu wa damu mwilini unatokana na nini? Na kwamba figo zikifeli zinashindwa kuzalisha homoni inaitwa erythropoietin. Hii ni homoni ambayo inasaidia mtu Kuweza kutengeneza damu. Sasa unapokuwa na huwezi kutengeneza erythropoietin, maana yake damu inakuwa inapungua. Damu ikipungua, maana yake kwamba huwezi kusafirisha oxygen vizuri. Kumbukeni oxygen inasafirishwa na damu. Zile seli za damu zikiwa zimepungua, maana yake huwezi kusafirisha oxygen vizuri. Sasa kwa sababu hauna oxygen nyingi kwenye oxygen inafika kwenye viungo vyako, unapata kitu kinaitwa hypoxia. Hiyo inaitwa anemic hypoxia. Ile hali maana yake ni kwamba ita trigger mechanism za kuongeza wewe rate ya kupumua ili uweze kupumua vizuri. Lakini sababu nyingine na kufanya upate shortness of breath ni kitu tunaita metabolic acidosis. Pombe inafanya kwamba damu yako inakuwa acidic. Tumesema kwamba figo zitakuwa zibalance ile acidity kwenye damu. Ukinywa sana pombe ukaharibu figo, unapata damu ambayo ni very acidic. So unakuwa ni hali tunaita metabolic acidosis ambayo compensatory mechanism maana yake utapumua kwa speed. Utaongeza hiyo rate ya kupumua.